Bwana asifiwe.
Amina.
Tumefanya kosa tukafikiri tuko sahihi, tulikuwa tunashindana na maadui wa mbali, kumbe wako ndani kwetu.
Amina, amina.
Tukafikiri tunashindana na adui ambaye yuko mkoa wa Mbeya, alafu tukaweka wilaya ya mbali, kumbe yuko kwenye mtaa, yuko kwenye kijiji ninakoishi, yuko kwenye ubalozi wangu, yuko kwenye mtaa, unanielewa sasa, yuko kwenye kitongoji, lakini ni mwakilishi wa kuzimu, ni mwakilishi wa mapepo. Ukisimama sawasawa, taja jina la kitongoji, taja jina la mtaa, alafu tangaza kwa jina la Yesu, huyo adui aondoke kwa jina la Yesu. Sema amina. Ujue anasikitika kwa sababu ninayozungumza ni kweli, na ana wasiwasi kwamba tunaweza tukafukuza mapepo hapa kwenye mtaa huu alafu akakosa marafiki.
Amina. Amina.
Ndio maana nasikitika ibadani. Lakini anayefurahi aseme amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wafalme, kuna maneno nimeandika hapa, naomba niyasome. Eneo unaloishi kuna watekelezaji wa amri ya mfalme kwa vitendo. Sikiliza, watekelezaji wa amri ya mfalme kwa vitendo.
Amina.
Eneo unaloishi, wangapi mko kwenye maeneo mnaishi? Maana nikisema eneo unaloishi, wewe unaelewa mtaa unaoishi. Kuna watekelezaji wa amri ya mfalme kwa vitendo. Hata kwenye ulimwengu wa mwili hapa tulipo, kuna watekelezaji wa amri ya rais wetu kwa vitendo. Ukitaka uelewe, vuruga amani, andamana, utawaona, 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 utaona. Njoo uvamie ibada hii, tupige simu, tuambie baba, mimi ni mchungaji John Kalimwaya, kuna watu wamekuja hapa, niko kanisani, lakini wamekuja wamezuia ibada. Utawaona wa vitendo, utawaona. Watakuja hapa na mabomu ya machozi, watakuja hapa na za moto, watakuja hapa na gari zimewekwa mafuta kabisa, watauliza tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati fulani kule Karobe walikuja watu kutufanyia vurugu kanisani. Vijana ndio nilipoona kanisa lina makomando.
Amina.
Kuna mama mmoja akasema, huyu ni saizi yangu mchungaji, wewe endelea, huyu unamtwanga mwenyewe namaliza. Nikasema ha, kumbe wachungaji kuna watu wanatupenda namna hii, wako tayari kutwanga watu mangumi.
Amina, amina.
Sijui kama hapa wapo. Amen. Nasema mchungaji, wewe mchungaji kazi yako ni kuhubiri. Huyu amekuja kutuchokoza kuharibu ibada. Hapa sio wakati wa mahubiri, acha ngumi yangu ifanye kazi. Hey. Hey. Na ndio Isaac alitaka afanye jana kanisani pale. Na mlevi alikuja akasumbua kidogo. Isaac ndio huyo hapo mwenyekiti wa vijana. Akasema baba niachie, niachie. Nikamzuia, nikasema Mungu wangu kesho Jumapili. Bwana asifiwe. Nasema hivi, kwenye mtaa unaoishi kuna watekelezaji wa amri ya mfalme kwa vitendo, sio kwa maneno.
Amen.
Wanaitwa askari, wanaitwa jeshi, jeshi la mapepo, askari wa kuzimu, askari wa mashetani. Wako kwenye mitaa yote Mbeya, wako kwenye mitaa yote Mbeya. Hata kama amina ndogo, acha niongee hii. Nasema wapo kila mtaa. Hiyo vita ni tamu hiyo. Ili tuweze kumshinda adui yetu, lazima tuwatandike hao, na tunawatandika kwa jina la Bwana tunapotangaza kwa jina la Yesu. Lazima muondoke. Wanaelewa na wanasikia na wanaondokaga. Watu wanalala vizuri, watu wanaanza kufanikiwa, ndoa zinakuwa salama kwa sababu wameondoka
Amen.
kwa vitendo.
Amina.
Bwana asifiwe. Ulifikiri mimi sitaongea hilo? Ndio nimeongea sasa.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akasema hii hali mbona sio kwa wachungaji.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikajiuliza sasa niko katikati ya ibada, nitaanza kukimbia niache Biblia chooni. Inawezekana hiyo? Mbona ngumu?
Amen.
Yaani niwaambie wanangu nauma na harisha. Ninayowauma. Ilikuwa ngumu, unanielewa sasa?
Amen.
Lakini nikajua hapa Hapa ni watekelezaji wa amri ya mfalme kwa vitendo.
Amen.
Nilikuwa sijui kama wameshafika.
Amen.
Sasa ile silaha ilikotoka sikuelewa.
Amen.
Nikakuta imesha nikuta na madhara ikaonekana.
Amen.
Nikasema hapa ni kujipanga vizuri, ni kukoki madam sijafa. Lazima na mimi nitangaze ili majeshi ya mbinguni yashuke, wapigwe waondoke. Bila kuondoka nitaharisha mpaka mwisho.
Amen.
Mwambie jirani yako, adui yako asipoondoka atakumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakaa kanisani kilegelege. Unakaa Pastor, niombe baba. Leo ninakupa maneno magumu. Nimesikia mwanzo wa magumu yameanza na huyu mtumishi amesema magumu. Si ni yupi? Ndio yule pale.
Amen.
Amen. Akasema leo nawapa maneno magumu na mimi ninayo magumu hayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatakiwa usimame mwenyewe, ujue ni nini cha kutamka, ni nini cha kutangaza, na matokeo utayaona kwenye maombi. Nasema kuna vitu utaviona kabla havijatokea kwenye maisha ya reality. Utaviona kwanza kwenye maombi. Utaona kuna watu wanakimbia lakini ufahamu sura zao. Utaona kuna watu wamenuna lakini ukumbuki ni wakina nani. Utaona kuna watu wanakusukuma hivi, waambie kwa jina la Yesu, hamuniwezi. Nimesimama, siko peke yangu, ninaye Yesu. Umeshindwa wewe, ikiwezekana piga kofi kwenye maombi. Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Wewe unaomba umeweka mkono hivi hivi, wanatoka hivi. Hey. Wengine kwenye kona, kwenye kona. Wengine unaona? Basi tuchukulie hizo mbili, wengine mtatuambia siku nyingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatokea juu, yani maana yake hata kama kuna bati unashangaa kwenye kona jamani. Sasa hapa kona hazipo. Hapa juu hakupo.
Upo.
Sasa wewe unapopigana vita ya kiroho huwa unalielewa hilo. Katika ulimwengu wa roho ukiona watu wameigiza, wanaigiza vitu ambavyo vipo wapendwa, ambavyo vinatokea.
Amen. Amina.
Ndio maana huwezi kuelewa igizo mpaka limeigizwa vitu vinavyotokea.
Amina.
Yaani akiigiza pale sasa, kwa nini unashtuka shtuka? Kwa sababu hivyo vitu ni kweli huwa vinatokea kwenye jamii. Umewahi sikia? Sasa wapendwa, hata kama hujaona movie, lakini ukianza maombi, nenda kwenye kona kwa jina la Yesu, nenda kaamuru. Wewe unayepitaka kwenye kona, toka kwa jina la Yesu. Kuna watu hawajanielewa, naongea jambo la gumu kwa pasa hii, sijui utafundisha lini, lakini najua kuna siku utafundisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli macho yako hayaoni kitu, ile ni roho, huwezi kuiona kwa macho ya nyama. Ndio maana kuna watu, kuna ndoa mbili kwenye nyumba hii moja, yaani waume wawili mke mmoja. Sitaelezea, ulifikiri naelezea hiyo ngumu kuelezea.
Amina.
Hapo hapo chumba hiki kimoja, lijamaa linapigwa upofu kabisa, lakini jamaa anakuja humo humo kwenye chumba, jamaa hajui ndoa inasumbua, upendo umeisha.
Kimoja. Amina.
Mke alikuwa mzuri kweli, anamuelewa, hamuelewi.
Amina.
Hapa namuona kabisa hili ni dudu gani hili? Tulipokuwa tunaanza mahusiano alikuwa hivi.
Amina.
Hili linakula nini hili? Linafundishwa nini? Dudu gani hili? Kumbe kuna lijamaa linakujaga, halionekani kwa macho ya nyama. Vita ya kushinda ninayozungumza, kumshinda adui ni kuingia kwenye imani, ni kumpendeza Mungu, ni kumuita Mungu ashuke, ni kuwa sema amina, kuruhusu mwili wako utawaliwe na Mungu, kuruhusu Mungu atumie mikono yako. Kuna watu umewahi msalimia mtu akasema, yani ulivyonisalimia nimeelewa wewe ni mtumishi wa Mungu. Yaani unamsalimia kawaida tu, umesalimia wengi tu. Habari ya saizi, habari ya saizi, habari. Sema, yaani uliponisalimia pale pili nikagundua ni mtumishi wa Mungu.
Amina. Amina.
Mbona wengine hawakusema huyu amesema?
Amen.
Manake kuna mguso wa tofauti.
Amina.
Mkono ni wa kawaida, lakini kuna mguso wa kiroho. Sasa kama mnanielewa sema amina.
Amen.
Niende kwenye somo.
Amina.
Nimesema kwenye eneo unaloishi. Je, wangapi mnafanya maombi nyumbani? Mungu awabariki.
Amina.
Jipigieni makofi kama kweli mnafanya. Kama ufanyaje usipige makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Kwa sababu vita sio hapa. Kanisa linalokuwa Wale wanaosababisha kanisa likue sio kwa sababu wanapendeza kanisani, sio kwa sababu wanaomba kanisani, sio kwa sababu wanahubiri vizuri kanisani, ni kwa sababu wanapigana vita kuanzia nyumbani kwao. Ni kwa sababu ni wana maombi kuanzia kwenye vyumba vyao. Ni kwa sababu wanahubiri kuanzia majumbani kwao. Hao wanasababisha kanisa likue. Anatoka na upako nyumbani, alafu anasema na naenda kuongezewa, naenda kukutana na Mungu ili hawa wanaoshindana na mimi kwenye mtaa, subiri nikaonane na baba yangu, subiri nikamwambie kilichonitokea usiku, subiri nikamshirikishe baba ili aniongezee silaha. Leo ninakuja kwa staili ya tofauti. Anafanya maombi nyumbani, anakuja kupokea upako kanisani. Anafanya maombi nyumbani, anakuja kumshirikisha baba yake madhabahuni. Kuna samahani, lakini kwa akili tu ya kawaida unaona huyu mkavu. Samahani, hiyo nimesema ni akili ya kawaida, sijaingia rohoni. Rohoni unaweza ukawa huko vizuri, ila macho huwa yanatafsiri vitu fulani hivi. Haleluya, kwamba huyu kwenye maombi mvivu, huyu hata ibadani sijui kama huwa anawahi. Na wakati fulani unakuta kile ambacho umeongea, kwa sababu kila mtu ana roho, unakuta kina ukweli wake ndani yake. Yaani uliangalia tu ukaongea, lakini kina ukweli ndani yake. Huyu jamaa ameongea kitu kizito, nimekuelewa vizuri sana wakati unaongea, maana na mimi mzee alinielekeza vitu fulani, ila za kunielekeza kuloga kanisa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa, tuendelee kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani hii vita, pastor, mimi wanangu wakati fulani na mwanangu aliniambia, pastor, siku hizi umekuwa mkali. Kiongozi wa vijana. Mimi nimekuwa mkali. Bwana Yesu asifiwe. Niangalizie kitambaa humo kwenye begi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umekuwa mkali. Nikamwambia mtoto ni wa kwangu. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kufurahi, kuna wakati wa kumwelekeza kwa upole. Lakini kama anarudia kosa, kuna wakati wa kumtandika ngumi, kuna wakati wa kumkanyaga, kuna wakati wa kumtandika ngumi. Sema.